Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante.
Moja kati ya vitu ambavyo leo hii vinatokea Mtwara ni pamoja na siku ambayo ni moja kati ya siku ambazo waga zinasherekewa na watu wengi sana. Kwa mtu mzima Harmonize Konde Boy imekuwa tofauti sana. Siku yake ya kuzaliwa imekuwa na maajabu mengi sana, na ni moja kati ya msanii ambaye ameweza kuweka wazi miaka yake kabisa. Design kama tunakuwaga tunaelewa tu mwezi ambao msanii amezaliwa, lakini kwa Konde Boy imekuwa tofauti sana. Wasafi Media wameweza kuungana kwa pamoja ili kuweza kusherehekea siku mzima ya Harmonize. Harmonize ni mmoja kati ya wasanii ambao wanaitangaza vizuri sana Bongo Flava barani Afrika, na kwa sasa amekuwa akifanya kazi na mastaa wakubwa ndani na nje ya Afrika Mashariki. Kiukweli uwezo wake mkubwa wa kuandika na kutengeneza melody umeweza kufanya aendelee kutengeneza hit song kila siku na kukubalika zaidi kwa mashabiki zake. Sasa basi leo Wasafi TV wanaweza kuungana na Harmonize Mtwara nyumbani kwao kabisa ili kuweza kusherehekea kwa pamoja siku yake muhimu ya kuzaliwa. Harmonize kwenye ukurasa wake wa Instagram ameweza kuamua kuonyesha miaka yake ya kuzaliwa. Bwana, ameandika hivi: amezaliwa tarehe 15 mwezi wa 3 mwaka 1994. Gonga like kama kweli Harmonize amezaliwa mwaka 1994. Moja kati ya kitu ambacho kiukweli wasanii hawajawahi kukifanya. Wasanii wengi waga wanaonyesha design kama miezi yao waliozaliwa au sio, na tarehe. Mwaka waga wanatuficha sana, lakini kwa Harmonize imekuwa tofauti sana kwa sababu ameweza kuonyesha wazi ni tarehe ngapi, mwezi gani na mwaka ambao amezaliwa. Sasa basi sherehe yake ya kuzaliwa ameamua kwenda kuifanyia kule Mtwara ambako alizaliwa. Na kama tunavyofahamu, mmoja kati ya wasanii ambao wamekulia pale WCB na mtu mzima Diamond Platnumz ni mmoja kati ya mtu ambaye ameweza kumshika mkono sana Harmonize. Design kama mambo mengi sana yameweza kutokea kuhusiana na nchi nzima ya Harmonize kuweza kutoka WCB na kuweza kujitegemea. Watu wameweza kuongea mambo mengi sana, na hata Mange Kimambi aliweza kuonyesha kabisa kwenye ukurasa wake wa Instagram kama design kama Harmonize anaweza akaondoka WCB na kuweza kujitegemea, vitu ambavyo vimeendelea kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii vinavyohusisha Harmonize kuikimbia WCB. Imekuwa ngumu sana kuamini kama Harmonize anaweza akaondoka, lakini kuzaliwa kwake leo kumeweza kuwafanya waungane kwa pamoja Wasafi wote ili kuweza kusherehekea siku yake ya kuzaliwa. Amezaliwa mwaka 1994, narudia tena ili uweze kuishika hii hapo. Na sasa leo anasherehekea siku yake ya kuzaliwa. Tuungane kwa pamoja ili kuweza kusherehekea na msanii wetu huyu Harmonize Konde Boy ambaye amekuwa akifanya vizuri sana kwenye tasnia ya muziki. Ni Planta Media kwa story kibao na mob ambazo waga zinaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii, si waga tunakuletea. Usisahau kusubscribe, comment na kushare ili kuwa kwanza kabisa kupata update zote ambazo zinatokea. Mimi na sign out until the next time.
Hamna kitu baba. Siwezi kukosa penalti. Siwezi kukosa penalti. Kule sokoni. Unakosa kiboya. Sema. Sema kwa. Lete. Bashir wachi.